Tumeongeza lugha nyingi zaidi katika kufundishia. Kwa mfano sasa hivi Kiarabu, Kifaransa, Kichina zitakuwa ni lugha ambazo kwa hiari mwanafunzi akiwa primary anaweza akachagua kuzisoma. Nilivyosikiliza hapa nimegundua kuna Kikuyu, kuna Kizulu, kuna Kiyoruba, pengine kuna haja ya kutafakari vizuri zaidi, kwa sababu ili kweli kukuza Kiswahili ni vizuri vilivyo kuongea lugha nyingine na kuhakikisha hizo lugha zinawasiliana. La pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kweli nimefurahi sana kumwona Mheshimiwa Chissale. Mwaka jana alikuwa mgeni rasmi katika kutoa tuzo ya uandishi bunifu, inaitwa Tuzo ya Mwalimu Julius Nyerere ya uandishi bunifu, ambayo inatolewa katika maeneo ya hadithi fupi, tamthilia, mashairi na hadithi za watoto. Mwaka jana tulianza maeneo mawili. Mwaka huu tunaendelea, hadithi za watoto zimekuja kwa majaji na ndoa wamesema ni nzuri kweli kweli. Ili kukuza lugha zetu lazima tuendeleze fasihi yetu, tuitunze na tuieneze. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo serikali inayoongoza tunaifanya sasa hivi, na nafanya hivi kwa sababu watu wote waelewe kuhusu hii tuzo na kwamba itatolewa tarehe 13 mwezi wa 4. Safari hii tunamwalika Profesa Abdulrazak Gurnah ambaye ni mshindi wa Nobel Prize, ni profesa wa Kiingereza mwenye asili hapa Tanzania kutoka Zanzibar. La mwisho kabla ya kukaribisha ni kukutambulisha vile vile kwamba huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asili yake ni mchumi, mwanataaluma, alikuwa mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa muda kabla hajaingia serikalini kuwa msaidizi, akifanya kazi World Bank na baadaye kuwa msaidizi wa rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Kikwete, alafu akawa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Tanzania. Baada ya hapo amefanya kazi kidogo TRA kama mkuu wa TRA, lakini akawa waziri wetu wa fedha kwa muda mrefu na mbunge baadaye, alafu amekuwa makamu wetu wa rais. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kwangu Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kukaribisha uongee na hadhara hii. Nadhani podium itabadilika kidogo, nipe dakika moja kabla hujakaa hapa tayari. Uongee na hadhara hii hapa Mheshimiwa, karibu sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.